Ifahamu sikukuu ya familia takatifu. Kila ifikapo Disemba 30 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni huadhimisha sikukuu ya familia takatifu. Familia ya Yesu, yaani Maria na Yosefu, ni chimbuko asili la familia zote za Kikristo na taifa lote la Mungu. Yesu, Maria na Yosefu waliishi pamoja, walisali pamoja na walifanya kazi pamoja, wakilenga kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yao. Familia ni muungano wa baba na mama, na tunda litokanalo na upendo wao kama zawadi ya Mungu ni watoto. Familia ni mpango wa Mungu na sio mpango wa kibinadamu. Mungu alipowaumba Adam na Eva, aliwaambia, zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha familia. Aliwashirikisha wazazi wetu wa kwanza kazi ya kuendeleza uhai. Mungu angeweza kuwaumba wote pasipo kuhitaji ushiriki wetu, ila kwa upendo wake amemtunukia mwanadamu heshima hii pekee ya kuumba kwa upendo kama yeye alivyoumba kwa upendo. Mungu alipenda mwanadamu azaliwe katika familia kama yeye alivyo familia ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna binadamu ambaye ni kisiwa. Tumezaliwa, tunaishi na tutapata utakatifu wetu katika familia. Kwa hiyo familia ni mpango wa Mungu. Uchumba sugu ni mpango wa kibinadamu. Ndiyo maana watu wanaoishi uchumba sugu wakigombana hawaendi kanisani kupatanishwa. Mungu hapendi uchumba sugu kwa sababu mapendo kati yao hayajapigwa muhuri na Mungu mbele ya mjumbe wa kanisa, na hivyo hawajapewa rasmi mamlaka na Mungu ya kuumba kama alivyowaambia Adam na Eva, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Uchumba sugu hauna mapendo ya kimungu ndani yake. Kazi ya familia ni pamoja na kuishi pamoja kwa wanandoa, kuwaleta watoto duniani, kuwalea na kuwaongoza watoto kwa Mungu. Kanisa linajali familia kwani ni kitovu cha uumbaji, ni shule ya kutambua mapenzi ya Mungu. Injili inasomwa na kutafakariwa. Liturujia inapata msingi kwa njia ya sala, nyimbo na sakramenti katika familia. Familia ni shule ya sala kwa ustawi wa kiroho na kiutu. Wazazi wanawajibika kuwafundisha watoto wao makuzi ya kiutu, sheria za Mungu, kanisa na serikali, ili watoto wao waishi tunu za upendo, haki, amani na usawa. Watoto na wazazi wana nafasi ya kudhihirisha upendo kwa Mungu na jirani, hasa wagonjwa, maskini na wahitaji. Kwa sababu hiyo, familia ni kanisa dogo la nyumbani. Upo wimbo maarufu wenye antifona ifuatayo. Katika familia, baba anafananishwa na padre, mama anafananishwa na katekista. Watoto ni ubao wa kufundishia wengine. Familia ya Kikristo ni lazima iwe na Kristo kama mhimili wake. Paulo katika waraka wake wa Wakolosai anatukumbusha ya kwamba familia ni wateule wa Mungu ambao wanapaswa kuwa na moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, kiasi, kuchukuliana na kusameheana. Kama kila kinachofanyika katika familia kinatambulika kuwa kiini chake ni Kristo, basi tutajawa na moyo wa shukrani. Tutapokeana kila mmoja kama zawadi. Tutatambua kuwa tunahitajiana na kukamilishana. Paulo anataja wajibu wa kila mmoja katika familia. Wake watiini waume zenu, waume wapendeni wake zenu, watoto watiini wazazi wenu, wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Tukumbuke kuwa familia ni shule ya upendo, uinjilishaji, utu, tabia, imani na kitovu cha miito mitakatifu, utawa na upadre. Wazazi tuwajibike, tuwapende na kuwajali watoto wetu. Urithi kwa watoto wetu ni malezi na elimu bora ya kimwili na kiroho. Unajisi wa ndoa ni ubinafsi, ulevi, mawasiliano dhaifu baina ya wanafamilia, mapenzi holela, suria na mitara, mitindo isiyo halali ya kuzuia mimba, mfumo dume unaohodhi njia kuu za maendeleo, uchumi na ustawi. Dawa ya ndoa imara ni upendo, uaminifu, uvumilivu, uwazi, uwajibikaji, kusameheana na maisha ya sala. Ndoa imeasisiwa na Mungu, ni agano lisilotanguka. Wanandoa wanajitoa na kupokeana. Kwa njia ya sakramenti ya ndoa wanajitakatifuza na kutembea pamoja kuelekea ukamilifu. Tunaposherehekea sikukuu hii ya familia takatifu, tulitafakari hili. Familia ya Kikristo ni lazima liwe na sifa zifuatazo: maisha ya utakatifu ambayo kifungo chake ni upendo unaojidhihirisha katika uaminifu, uvumilivu, msamaha, uwazi, ushirikiano na sala. Niwatakieni nyote sikukuu njema ya familia takatifu. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.